Nataka nikuulize kwamba ni mara ngapi umejitoa dhabihu kwa jina la mapenzi? Ni mara ngapi umejitoa kafara kwenye mapenzi? Sacrifice, kafara, dhabihu. Nataka nikwambie hivi kwamba kujitoa dhabihu kwenye mapenzi sio kigezo cha kuwa na mapenzi mazuri, sio kigezo cha kufurahia kwenye mahusiano. Ukifuatilia asilimia kubwa wanawake na wanaume ambao huwa wanajitoa kama dhabihu kwa wapenzi wao kwenye mapenzi, wamekuwa wao ndo wahanga wakubwa wa maumivu ya mapenzi. Leo nataka nikufundishe kwamba linapokuja swala la kujitoa dhabihu kwa mpenzi wako, kataa hicho kitu. Unachotakiwa lazima ujitahidi kwanza kufanya uchaguzi kila siku, kuzingatia thamani yako, kuangalia ni kipi kinafaa, kipi hakifai, kuchunguza na kujiridhisha kwamba najitoa kwa huyu, lakini je, ni mtu ambaye na yeye anajitoa kwangu? Natumia muda wangu kwake, lakini je, yeye muda wake anautumia wapi? Natumia pesa yangu kwake, lakini je, pesa yake yeye anaitumia wapi? Natumia akili yangu na mapenzi yangu ya dhati yote kwake, lakini yeye je, ananipa nini? Napata ritani gani? Kwa sababu unapokuwa unazidi kujitoa zaidi, ndivyo unavyozidi kupoteza zaidi, hususan unayejitoa kwake kama hayuko upande wako. Maisha ya watu wengi ambao wanapata maumivu ya mapenzi mpaka leo ni wale watu ambao walijitoa dhabihu kwa wapenzi wao bila kujiuliza mara mbili mbili kwamba je, ikitokea haya ninayoyatoa nisipate return, niko tayari kusahau na kuachilia? Kumbuka Mungu alipomtoa mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili ya watu waondolewe dhambi, yeye hakuwa anahitaji return. Hapana. Kwa sasa wewe unapojitoa pia kwa mpenzi, hakikisha hakuna chochote unachokihitaji kama malipo ya kile kitu unachokifanya. Unapojitoa kama dhabihu, hakikisha unatoa moyo mweupe kuumia kwa ajili ya mpenzi wako, lakini kama unataka return ya mapenzi, usijitoe, usacrifice maisha yako ili uweze kuwa na furaha kwenye maisha yako ya mapenzi, bila kujali upo kwenye ndoa au upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano ya kawaida au mahusiano ya kiuchumba. Usije ukajitoa kupitiliza au ukawa kama dhabihu kwa ajili ya furaha ya mpenzi wako. Matokeo ya wewe kutopata furaha baada ya hiyo furaha unayompa, utakuja kujuta, kulia na kusaga meno. Usifanye hivyo, maisha yako bado yana thamani sana. Fanya maamuzi sahihi kabla ya kuchukua hatua yoyote kwenye maisha ya mapenzi. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.